Kipindi hicho cha pili kuna muda walikuwa wanapiga mipira inarudi.
Inarudi. Wanapiga tena Inarudi.
Piga mipira.
Ya. Sasa hiyo ndo tunavyosema kwamba walikuwa out of time. Yaani walikuwa ni timing yao ilikuwa ni mbovu. Kwa sababu huwezi kuwa unapiga tu mpira unarudi, unapiga tena mpira unarudi, na kuna vipindi kwenye football. Kuna kipindi unaamua tu kuwa mvumilivu. Umepiga imerudi, usipige tena. Kaa nao. Kaa nao, tengeneza, changa changa ya. Watoto wa mtaani wanakuambia tunachanga. Yaani unachanga, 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 unapasia, unakuwa mvumilivu. Mpira ni dakika 90. Dakika 90 ni nyingi mno. Kwa hiyo unavochanga, unapasia, una create chance, unawavuta, then kutatokea tu space. Kama goli la kwanza ukiangalia la Simba Sports. Wamecheza, wamecheza wale Mtibwa Sugar, beki wao wa kushoto alienda akamwattack kiungo mshambuliaji wa Simba wa kulia ambaye alikuwa ni Kibu Dennis. Alivyoenda Kibu, alivyomfuata Kibu Dennis akaacha space nyuma yake ambayo ile space ikatumiwa na Shomari Kapombe. Yes. Kwa hiyo inamaanisha nini? Tucheze, space zitapatikana. Wakija kuwa press wataacha space nyuma, mtaweka mipira nyuma, then mtautilize nafasi zenu. Lakini ikiwa imekuja mmepasia, mmebutua, imerudi, mmebutua, hiyo inaitwa kizunga hiyo. Mpira unakuja unaweka tena juu pale. Inaitwa kizunga au tunaita mtila, pila mtila hiyo.
Yani kuna muda walifanya sana hiyo. Kusema kiungo kimeenda
Ya, yani ile ni lack of creativity. Yani walikosa ubunifu kabisa.
Sasa hiyo inaenda lawama zinaenda kwenye eneo la kiungo.
Eneo la kiungo. Yani ukiangalia Neo Maema, Budo, Joshua Mutale, yani